Nikaanza kuchongwa. Ile jino imecrack, hapa ndo doc akaanza kuchonga. Nilikuwa na pressure, naona wa sasa hii akinichonga hivi achonge zote nakuwa nakaaje, but Kamident Dental Clinic got you, wako na good services ukiangalia hapo hivyo manze, with affordable prices.
So hello hello guys, welcome to the JR family. Na mkiangalia siku ya leo, I can smile again.
Yeah.
Manze, no, si kuringa, si ni heri niongee niko kwa roho yangu.
Unaringa bana, anza kuringa.
Like I'm so happy guys. The last time I think the previous videos mmeona nilikuwa na a cracked tooth. Na leo I'm so happy. Tuko na dentist anaitwa Dentist Nicholas. Na before atuongeleshe, nataka kuambia penye niko. I'm so happy, like he's one of us, he's one of our fans. Na alituona pale na akani reach out, na wako hapa Githurai 44 opposite Equity Bank, Kamident Dental Clinic. So before niendelee, siacha dentist atuongeleshe, tusalimie hata.
Okay, asante sana. Ya, vile umesikia ni Dr. Nicholas. Anafanya hapa Kamident Dental Clinic. Tuko located Githurai 44 opposite Equity. Ukiwa 45 44 ni the same. Tuko located hapo opposite Equity.
Equity.
Yeah.
So leo hii jino imefanywa nini? Maybe ndo niweze kuunderstand vizuri.
Okay, hiyo jino inafanyiwa ile procedure tunafanya ni crowning, kuweka crown.
Crowning.
Yeah.
Oh.
So leo inakuanga na procedure. So ya kwanza leo vile tumefanya ni preparation. Lazima kitu prepare ndio ukuje ikuwe mzuri.
Preparation. Okay.
Ni preparation tumefanya na measurement tukachukua, ndio tupeleke kwa lab iende itengenezwe ikuje ikiwa meno sasa, ndio tuweke.
Oh. Oh. Okay.
Itachukua siku kadhaa before ikuwe ready. Yeah, so hapo nitakuinform utakujia.
Oh. So kumaanisha nitarudi siku ingine ndo iweze kufanyiwa filling sasa.
Yeah.
But so far so good, si haka vizuri.
So far so good. Lakini hakuna kula kitu ngumu.
Na yes, takula kitu ngumu peke yake.
Sasa ni spaghetti na mchele na maji.
Lakini na wewe pia uavoid hizo maprank zako.
I'm sorry, I said sorry.
Hizo prank akileta tena sasa hiyo hatuitaka Kamident tena.
I said sorry.
Sawa. So like we are so happy, I'm so happy kukuwa hapa hivi. Na by the way hatujapeana namba ya Kamident. Mtu akitaka ku reach out.
Yeah. Namba iko 0706 262 436.
0706 262. Rudia tena.
0706 262 436.
62. In case uko na shida ya jino manze, don't hesitate. Kuja hapa Kamident, Githurai 44 opposite Equity Bank na itakuwa fiti. So for the next procedure tutaonyesha na tutaonyesha from pale nje.
Mimi nataka crown. Smile na gold.
Siung'oe basi, sivunjike.
Smile na gold. The gold, yeah, the gold crown.
Unataka kama hii? Oh, uko na si heri wewe. Heri mimi naongelelea nipate jino, wewe unaongelelea venye utakaa vizuri. So guys, let's see the procedure, alafu kuna hiyo siku ya pili tutarudi na tutaonyesha everything.
Yeah, smile gold. Yeah.
And tunashukuru sana baadhi kwa kila mtu mwenye ako pale na tusupport, na tazidi kuwashukuru. Anything?
No, just thanks to Dr.
Nicholas.
Nicholas.
Yes. By the way, saizi nasikia vizuri.
Hey.
Nilikuwa nasikia baridi inaingilia hapa, anashindwa ni nini.
Hapa nilikuwa nimejaa uoga manze, cameraman ananiambia nisalimia wasee, naye mpoa pia asalimiane pale, but kila mtu alikuwa so nervous, I was so nashindwa kutakuaje. First things first, nikaambiwa sasa ni kuangaliliwa examination, kuangaliwa meno shida ni gani. Doc Nicholas pale akachangamka akiwa na tumuite nurse ama tumuite nani? Manze waka make sure everything is set. Manze pale hivyo manze nilikuwa nimejaa uoga, najiuliza what's up guys, kutaendaje? Hopefully sitakuwa kibogoyo. But Doc Nicholas made things easy for me guys. So wakaangalia wakaona hii meno kenye inafaa ifanywe something called crowning. Crowning sijui sana, but ni ile kujaza meno, like kufill, not filling, but ni kama kupea hiyo jino support. So guess what, nikaanza kuchongwa. Ile jino imecrack, hapa ndo doc akaanza kuchonga.
Nilikuwa na pressure, naona wa sasa hii akinichonga hivi achonge zote nitakuwa nakaaje? But Kamident Dental Clinic got you, wako na good services. Ukiangalia hapo hivyo manze, with affordable prices, eh? So in case you have any problem concerning your tooth, don't hesitate. Fika pale hivyo Githurai 44 opposite Equity Bank na utawaona hapo hivyo, utapata Doc Nicholas na some others wenye wako hapo hivyo na watakusaidia sana guys. By the way, kitu nzuri niliona like wako na ile wanajua kuhandle msee vizuri. Nilikuwa nimehandliwa vizuri sana guys, waka make sure everything is imeenda vizuri. Hapa hivi mpoa alikuwa anajaribu kubonga but angeweza kusikika cause machine ilikuwa ina run. But guys, we're so happy cause mnatupea support pale kwa JR Family pale YouTube, cause kama Doc Nicholas is one of our fans na aliona manze venye mambo iko akasema, "Hey, hey, hey, manze, we gonna help Robert to be the way he was." Kafurahia sana manze. Pia nashukuru mpoa wangu manze, wherever you are baby, hatuko nawe saa hizi, but just know I love you. Nimeshukuru sana for your support and care. So hapa hivi procedure ilikuwa inaendelea vizuri, nice and easy. Manzee walikuwa na make sure manzee pale hivyo hakuna kitu itaenda mrama. The process haiku take long, it only took around 30 to 40 minutes. Manzee, na hata nilitoka hapo nikiwa very different person from the way niliingia. So kwa hivyo ni kuchongwa chongwa ku make sure measurement zitakuwa ziko best. Doc na yeye akinifanya tu hivi akarealize my tooth, meno zangu yani ziko na shida ingine, wakasema nisaidia ndani ziko na some issue, so akaniambia zinafaa zioshwe. That's the good thing about Kamident Dental Clinic. Ukikuja na issue fulani, wakuja wa realize another issue yenye huko unajua, wana make sure wamekuambia, ndo by the time unatoka hapo unatoka kama a happy happy person, ndo at least you can smile again. Unajua ukiwa na shida ya jino, it's so hard for you guys for someone to smile, so hard for you, hata self esteem inaendaga chini and stuff. So mi nikitoka hapa hivi, by the way guys, nilitoka nikiwa na a tooth doc alinitengenezea, but it was not the actual one. So hizi procedures zinafanywa hapa ilikuwa ya kuchukua measurement ya ile tooth nitakuja niwekwe. So doc naye akaniambia, "Before wewe ni msanii manzi, wewe ni msanii, hufai kutoka hivyo." Akanitengenezea kajino fulani hapo hivyo kwa kunishikilia. Like Kamident, they have all the solution concerning tooth issues ama teeth issues guys. Mpoa hapa anajaribu kusema, oh, sijui ninasemaga dhadha wakati sikuwa na jino, ananichekelea, but kutoka now henceforth lazima na mimi nitakuwa na muenjoy. So the procedure took place. Nilikuwa pale hivyo bado nilikuwa na uoga mingi sana, sijui kutaendaje, but I thank God everything was fine. Aha. Kafika ile time yenye cameraman naye anaanza kusema nafaa dungwe sindano, nikashindwa wewe wewe wewe. Nifika ile sekta sipendi, but doc akasema no, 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 hakuna kitu kama hiyo. So ukiangalia hapa hivi doc ameniweka kitu inakaa Colgate kwa mdomo, hiyo ni ya kuchukua measurement, na aliniambia I'll have to take the upper side of the jaw and the lower side of the jaw. So hii kitu ilikuwa inaonja kaa Colgate guys. So but kitu ilinistua about it ni ati after niekwe hivi, after 2 minutes ilikuwa ishakuwa ni kama imeshika, yani imeshika meno yangu. So my worry was isitoke na meno yangu yote guys, but doc aliitoa taratibu. Ukiangalia hapo hiyo ni meno yangu venye iko, doc akaniambia inafaa ioshwe. Yani nilikuwa sikuwa najua hizo story zote, but doc ali make sure ameni update. So ikafika point ya kutoa hii stuff yenye inachukua measurement. So nilikuwa najiuliza, wa itatoka na meno yote? Doc akaniambia tulia, everything itakuwa tu sawa vizuri tu kabisa. So akaitoa polepole taratibu mpaka yenyewe ikatoka vizuri. Siwezi wadanganya, hapa nayo nilikuwa na uoga, imejaa uoga mingi sana. So ikafika ni hiyo point doc ana make sure measurement zinachukulika vizuri, isifike point yenye tutaacha anything ama tutaweka kitu yenye haifai, the wrong measurement. So after imestick, ukiangalia anajaribu kutoa polepole, anaivuta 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 kwa zilikuwa isha stick. Mwisho mwisho ikatoka, ndio huyo ana confirm measurement, anaangalia, alafu mpoa hapa hivi ndio alifika point ya kustuka. So before nifanye measurement ya pili, dem wangu anajaribu kunichekesha chekesha, but kicheko haitoki. Nikawekwa ya pili, hapa ndo alianza kutense. Guys, huo nini? Kaanza kutense. Unaona hadi na mdomo guys. But doc alimwambia worry less Jane, everything will be fine. But we trusted our doc na alifanya amazing job manze, alifanya kazi ingine safi sana. Nilitoka hapo nikiwa very good person, yani nikiwa na furaha. Sikuwa naweza kucheka sana cause sikuwa nataka nianze kuulizwa what did I do, unaona, so I didn't want to explain. So hapa doc alikuwa jaribu kuelezea mpoa what's happening cause kalikuwa kana uoga sana, anauliza kama anasikia uchungu. By the way, Jane, she's so caring. Nakapenda by the way. Nakapenda sana, nakapenda sana. So in case you're there guys and you have a business na ungetaka we do marketing kwa business yako, don't forget to tag JR family. We are here na tutajua tutawafanyia kazi fiti sana na mtafurahi. So namba inakuwaga hapo hivyo kwa screen, so in case you have a job opportunity ama ungetaka tuende tuongeleshe certain family iko na ile shida ya kuelewana about disability and stuff, creating awareness and stuff, kindly don't forget to reach out. We are here to educate, entertain and also do business. So guys, for now I think doc akaniambia, hey, wewe sikuachi hivyo, nataka kutengeneza kajino fulani at least ishikilie before the actual tooth ikuwe iko ready. So nikachongewa kameno hapo hivyo mbio mbaya, daktari akamake sure niko sawa. So when nilikuwa natoka kwa Kamident Dental Clinic, niliingia bila tooth, but nimeingia na temporary tooth before ningoje the main tooth ikuwe ready. So for the next video nitawaonyesha nikiwekwa now the other tooth na muone nitakuwa a happy happy person guys. So stay tuned till the next video. Adios for now.